And honor Jacinta for you to receive an angel giving you a message from the Lord. Praise the name of the living God. Amen. Now, here is the interesting part of how the angel addresses Gideon. Verse 12. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." I don't know what your version says, but my version says, "You mighty man of valor." How will the angel address you, church, if the angel comes here? How will you address you as an individual? How does the Lord God see you? Praise the name of the living God.
Amen.
So Gideon was addressed as a mighty man of valor. Being addressed as a mighty man of valor, I think it's because of how he lived his life. Praise the name of the living God.
Amen.
How he lived his life before God. He lived a life maybe well pleasing to God that he called him a mighty man of valor. Praise the name of the living God.
Amen.
If it was in our time, how will the angel recognize you as? Praise the name of the living God.
Amen.
Verse 13. Gideon said to him, "Oh my Lord, oh my Lord." Now, if the angel comes, will we recognize if it is the Lord? Praise the name of the living God.
Amen.
Gideon recognized that it was God speaking unto him at that particular moment. Praise the name of the living God.
Amen.
Are you in a position to understand the presence of God in your life? Are you in a position to understand that the Lord is speaking to you at your situation? Are you in a position, church? God uses, so Gideon recognized the presence of God. Praise the name of the living God.
Amen.
So he says, "If the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles, which our fathers told us about, say, did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites." Then the Lord turned to him and said, verse 14, "Go in this might of yours." Remember how the angel addressed Gideon, "You mighty man of valor." Praise the name of the living God.
Amen.
Now, when the Lord is giving you an assignment, he understands that you can handle that assignment. Praise the name of the living God. When the Lord gives you a task to do in his sanctuary, he understands that you have the capacity to execute that. Praise the name of the living God.
Amen.
So go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? Praise the name of the living God.
Amen.
Now Gideon surprises me because, one, he's called a mighty man of war. Two, he understands the presence of the Lord. But now, he's the kind of person that he will question God. Yet he knows God. Praise God.
Amen.
He asked God, if the Lord is with us, or no, he is communicating to the angel. If the Lord is with us, why then has all this happened to us? The same way, the same day we tend to ask God, why is this happening to us after now we've been oppressed? Praise the name of the living God.
Amen.
Verse 15, so he said to him, "Oh my Lord," now that is Gideon, "how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house." Now this is God choosing Gideon from the weakest clan and him being the least person in his father's house. Praise the name of the living God.
Amen.
We also see this when David was being chosen as a king.
Walikuja wakapeana mtoto wa kwanza, wa pili. Now the person was sent, he had to ask, is there another person? Now the other person was David, ambaye hakujulikana, ambaye familia ilimdunisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now in this case we have our Gideon. Gideon being the least person in his father's house. So God uses the most unseen or the most unexpected persons for his purpose. Praise the name of the living God.
Amen.
You may think you are the most least person to be used by God. You may think you are the most unworthy person God to use you for his work. But shock on you, God can use you.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
God can pick you from that place and tell you, it's you. It's you I want for this purpose. It's you I want for this ministry, and you're going to do it. Praise the name of the living God.
Amen.
So, where humans see lack, God sees abundance. Praise the name of the living God.
Amen.
Where the eyes of the humans, where our eyes sees lack, where our eyes sees no potential, where our eyes sees that you are unworthy, where our eyes sees that you are the least person, God sees abundance in you. Praise the name of the living God.
Amen.
So God supplies what is lacking in his abundance. Praise the name of the living God.
Amen.
Where there is scarcity, God sees abundance. Praise the name of the living God.
Amen.
Verse 16. Now, and the Lord said to him, surely I will be with you, and you shall defeat the Israelites. The Midianites, sorry. Pastor kidogo unaweza kuja
Sawa.
Verse 16. And the Lord said to him, surely I will be with you, and you shall defeat the Midianites as one man.
Person.
Praise the name of the living God.
Amen.
Now here God gives Gideon an assurance. Remember, Gideon had questioned God. Shall I? Will I be able? But now God gives an assurance that you shall defeat them as a one man. Praise the name of the living God.
Amen.
Now God gives us assurance in the times of our uncertainties. Praise the name of the living God.
Amen.
The times that we are not sure of what is going to happen, the times that we are not sure of the outcomes of our situations, God comes and gives us an assurance of that situation. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the abundance of God's presence is the greatest abundance we can ever wish for. Praise the name of the living God. The abundance of God's presence is the greatest abundance we can ever wish for as a Christian. Because if you can recognize the voice of God, if you can recognize the presence of God, praise the name of the living God. And now you'll get to understand his promises in your life. Praise the name of the living God.
Amen.
And then he shall assure us. Now, maybe before we proceed, we could get to understand what is the meaning of abundance. What is the meaning of abundance? Abundance is the overflowing supply of something. Now, in this context, it is the overflowing supply of God's blessings. And God's blessings in various dimensions. Praise Jesus.
Amen.
Maybe an abundance of grace, maybe an abundance of patience, an abundance of deliverance. Praise the name of the living God.
Amen.
So it is an overflowing supply of God's blessings. Or else we can say it is a spiritual fullness or purpose, joy, or even material provision. Praise the name of the living God. And now, how do we get to experience the abundance of God? For you to have the abundance of God, you must have a good relationship with your God. Praise the name of the living God.
Amen.
For the God to give you an abundance of grace, for God to give you an abundance of his mercies, For God to give you an abundance of his deliverance, you must have a good relationship with God. Praise the name of the living God. Now, as we proceed, verse 17. We are still in Judges chapter 6, verse 17. Then he said to him, "If now I have found favor in your sight," this is Gideon, "then show me a sign that it is you who talk with me." I mentioned that Gideon has surprisingly different characters. Praise the name of the living God.
Amen.
At the beginning, we've seen he has recognized the voice of God. He has recognized who God is. But now, Mungu anamtuma lakini anamwambia, "Show me a sign. Show me a sign." Most of the times, the times we are in disbelief. Praise the name of the living God.
Amen.
And then we have to go back to God and tell him, "Show me it is you, Jesus." Na wapendwa, by the time tunafika hiyo level, unakwanga uko huku chini kabisa. Praise the name of the living God. You are completely impoverished. Praise the name of the living God. Yaani unaambia Mungu, "Nionyeshe, nionyeshe. Ni wewe. Show me a sign it's you." Praise the name of the living God. So, verse 17. Then he said to him, "If I know I have found favor in your sight, then show me a sign that it is you who talked with me." Verse 18. "Do not depart from here, I pray, until I come to you and bring out my offering and set it before you." Praise the name of the Hiyo ndio tunafanyanga, wapendwa. Praise the name of the living God. Ni kama ule wimbo, "Sitoki hapa kabla hujanibariki." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are greatly impoverished. You experience the presence of God. At the same time unamshikilia, hutaki atoke before baraka zake zikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Now Gideon tells him, "I'm going to offer you. Now show me a sign it is you." Praise the name of the living God. So in this state, you could say that Gideon was a man of weak faith. In this state, praise the name of the living God.
Amen.
But God meets us at our weakest points. Praise the name of the living God.
Amen.
God meets you at your weakest point and strengthens you in that point. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So this was the first action that Gideon did. So he said, I will, verse 19. So Gideon went in and prepared a young goat and unleavened bread from an ephah of flour. The meat he put in a basket, and he put the broth in a pot. And he brought them out to him under the terebinth tree and presented them. The angel of God said to him, "Take the meat and the unleavened bread and lay them on this rock, and pour out the broth." And he did so. Verse 21. Then the angel of the Lord put out the end of the staff that was in his hand and touched the meat and the unleavened bread. And fire rose out of the rock and consumed the meat and the unleavened bread. And the angel of the Lord departed from his sight. Praise the name of the living God. So Gideon Na isoko nyuma. Aha. Tunaweza simama tuimbe kidogo. Sifu Bwana daima.
Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana moyo wangu daima.
Inua Bwana.
Inua Bwana daima.
Inua Bwana.
Inua Bwana
Inua Bwana.
daima.
Inua Bwana.
Inua Bwana moyo wangu.
Inua Bwana.
Inua Bwana moyo wangu daima.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana daima.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana
Daima.
daima.
Bwana.
Abudu Bwana moyo wangu.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana moyo wangu daima.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana daima.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana
Daima.
daima.
Bwana.
Sifu Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana moyo wangu daima.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana daima.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana
Bwana.
daima.
Bwana.
Abudu Bwana moyo wangu.
Abudu Bwana.
Abudu Bwana moyo wangu daima.
Holy Spirit, we welcome you to come and reign, come and reign,
Come and reign, Holy Spirit.
We welcome you.
We welcome you to come and
Tawala.
Roho tawala.
Twakualika.
Twakualika utawale.
Tawala, tawala.
Tawala. Roho tawala.
Twakualika.
Twakualika utawale.
Tunaweza kaa chini. So we were looking at the instance where Gideon was asking God to show him a sign. Praise the name of the living God.
Amen.
So we see Gideon offered an offering before God, and it was consumed. Verse 21 says, "Then the angel of the Lord put out the end of the staff that was in his hand and touched the meat and the unleavened bread, and fire rose out of the rock and consumed the meat and the unleavened bread." Praise the name of the living God.
Amen.
So, ukiendelea kusoma kuhusu Gideon, Gideon was a man who loved being shown signs by God. Praise the name of the living God. He was a man, at each instance God would speak to him, he would tell God, "Please show me a sign it is you." He was a doubting Thomas of his time. Praise the name of the living God. Imagine each time God comes to you, you have to say, "Show me a sign it is you, Jesus. Show me a sign it is you, God." How many opportunities are those that you've lost for God to speak to you? Praise the name of the living God. But our God is abundant in his patience. Praise the name of the living God. God was patient with Gideon. Bwana Yesu asifiwe. So, God showed Gideon the abundance of his patience through the signs. Praise Jesus. Sorry. God did not get tired of showing Gideon who he was. God never gets tired with our situations. God never gets tired with our disbeliefs. Praise the name of the living God. He will always be there for us. Bwana Yesu asifiwe. As I conclude, turn with me to the book of Ephesians chapter 3, verse 20. Ephesians 3:20. Mwenye atafika tusaidie kusoma tafadhali. Ephesians 3:20. Kindly, someone to read.
Now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us.
Praise the name of the living God. Another version.
Na yu we ũla ũtonya kwĩka mũno mbee kũvĩta onthe ala tũvoyaa kana kũlilikana, kwĩanana na vinya ũla wĩkaa nthĩnĩ waitũ.
Praise the name of the living God.
Amen.
My version says, "Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us." Sijui kama mnaelewa. Now to him who is able to do exceedingly abundantly and above all that we ask or think. Exceedingly kwa Kĩkamba nĩ kyaũ?
Kupita kiasi.
Mbeange. Abundantly.
Wingi. Wingi.
Wingi. Wingi. Taĩwe Mwana wa Ngai.
Amen.
Na above all, kũvĩta.
Mbee wa syonthe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine God in that situation you are in. You only need to trust in Him and He's going to do exceedingly, abundantly, and above all that you are asking from Him, that you are asking from Him, or that you are thinking. Imagine God is able to do above your imaginations. God is able to do above how you are asking Him to bless you. He will bless you abundantly. He is going to bless you exceedingly. He is going to bless you above all that you can ask or you can think. Praise the name of the living God. As we reflect about Gideon, we can see the story of Gideon, we can see the abundance of God in grace, the abundance of God in patience, the abundance of God in deliverance. Praise the name of the living God.
Amen.
That is how God is going to be abundant into your life. But what shall we do for us to experience the abundance of God? We need to have a close relationship with our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kama humjui Yesu, you won't get to experience the abundantly. You won't get to experience the abundance of His grace. You won't get to experience the abundance of His patience. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So we need to have a close relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. So my call to you this evening, please let us have a close relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Search your heart, search your life, search your heart, search your relationship with God. Mend that relationship with God for you to experience His abundance in your life. Bwana Yesu asifiwe. What is that that is making you not to experience the abundance of God? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can raise up as we pray and ask God to mend our hearts, to mend our souls, so that we can experience His abundance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not perfect before His eyes, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. We are not perfect before Him. We need to ask Him to mend us. We need to ask Him to forgive us. We need to ask Him to mend our hearts so that we can be close to Him. Bwana Yesu asifiwe. Just raise up your voice this evening. Inua sauti yako mbele za Bwana.
Bwana, asante.
Let God know that you want a good relationship with Him.
Wewe ni mfalme.
Let God know that you want to have a close relationship with Him.
Bwana, twanyenyekea. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema Bwana.
Let God know that you want to experience His abundance.
Bwana, kwamba tunaponyenyekea hali zetu haziwezi kutuzuia kutuinua kutenda mambo makuu kufikia watu wako, hali tunazozipitia Bwana, vile tunavyojiona Mungu Bwana, kwamba hatuwezi, leo tunaona watu ambao wanaweza, lakini Bwana amemleta Gideoni Bwana, kwa kuona vile alivyokuwa na bidii.
Let God know that you want to experience the abundance of His grace. Let God know that you want to experience the abundance of His deliverance. Let God know that you want to experience His abundance in all aspects of your life. Lord, we worship you, we honor you, King of glory. We exalt you, Jehovah Lord. There is no one else like you, King of glory. Pokea sifa na utukufu, Mtakatifu wa watakatifu.
Mungu wetu kaona kwamba huyu anaweza kuokoa Israeli.
We pray, Jesus, for the abundance of your grace, Jehovah Lord.
Asubuhi ya leo na mchana wa leo, Bwana Yesu, tusamehe dhambi zetu Mungu.
We pray for the forgiveness of your sins in the mighty name of Jesus, Lord.
Bwana, wacha tukubalike na wewe wakati tukilekemia
We want to experience the abundance of your grace, Jehovah Lord. We want to experience the abundance of your patience, Jehovah Lord.
utuinue matendo Ngai, utuinue matendo.
The abundance of your blessings, Jehovah Lord.
Wewe ni Ngai munene, wewe ni Mungu, you are God of abundance.
Your word tells us that, Jehovah Lord, you can do exceedingly abundantly and above all what we can ask or think, Jehovah Lord.
Mungu wetu ambao umetukuka, wewe ni mwingi katika rehema, mwingi wa kuvumilia. Wewe ni Mungu mwingi Bwana katika kutenda, Bwana katika kufikia.
We worship you, King of Glory. We exalt you, Jehovah God.
Umeinuliwa juu, umetukuka Bwana, umetukuka Mfalme, sifa zote ni zako ewe Adonai.
That is our desire this evening. Tunakuabudu, Mfalme wa ajabu, tunakuinua Mtakatifu, hakuna aliye kama wewe, Mfalme wa ajabu.
Twashuka twanyenyekea, utufikie Mungu, Bwana, tunakuhitaji katika maisha yetu.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, Mfalme wa ajabu.
Peke yetu Bwana hatuwezi.
We worship you, Jesus, we honor you, King of glory.
Jina lako liinuliwe. Mwĩai nĩtũkũthaitha na kũkatha ĩsyĩtwa yaku Yeova, kĩla ngoo sitũ Mwĩai.
Tunakuabudu Yesu, tunakuinua, Mfalme wa ajabu.
Mwĩai maandũ maku Ngai, neena na ngoo sitũ na mathayũ maitũ Mwĩai, ni kwa kuwa tuko mbele zako. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wetu Yesu tukufu.
Mfalme wa ajabu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi jioni ya leo. Tunakuinua na kukuabudu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, Mfalme. Asante Bwana kwa neno lako ambalo limetujia, Mtakatifu wa watakatifu.
The Lord, you can do exceedingly abundantly above all that we can ask or that we can think, Jehovah, King of glory. And now, Lord, I commit your people unto thee, Jehovah God, the King of glory, that you may go to do exceedingly abundantly and above all that they can ask of, Jehovah Lord, above all that they are thinking of, in the mighty name of Jesus, Jehovah Lord. And now, Lord, I pray for the abundance of your grace in your sanctuary, Jehovah Lord. I pray, King of glory, for the abundance of your patience, Jehovah Lord. I pray, Lord, for the abundance of your deliverance in the mighty name of Jesus, Jehovah, King of glory. I pray, Jesus, that you're going to mend our hearts so that, Lord, we may have a perfect relationship with you, King of glory, to experience your abundance in the mighty name of Jesus. I worship you, God, and I honor you. In the mighty name of Jesus, we do pray, trust, and believe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Ibada ilikuwa poa, si ndio? Ni masaa ya matangazo, tunaenda kusikia matangazo na ataendelea kutoka hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Ibada ya wanayouth.
Hawajamaliza.
Kuna kitu nataka kusema kidogo tu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Isaac, ni wakati wa matangazo na nimefurahia kuwaona pia, na haya ndio matangazo yako mbele yenu. Ya kwanza kuna fellowship ya Wednesday. Fellowship ya Wednesday. Itakuwa kwa nani? Fellowship ya next Wednesday. Before first.
Uliza sana. Uliza kwa sauti.
Fellowship ya Wednesday.
Fellowship ama ni kesha?
Kuna fellowship, kisha hiyo jioni saa ndio kuna kesha. Tutashikanisha yote. Ama tuweke kesha yote.
Mwaonaje tuweke kesha ama tuweke mambo hiyo kama kawaida? Tuweke kesha. Tuweke kesha. Wangapi watakuja? Wangapi watakuja kesha? Haya basi, tutafanya kesha, hatutakuwa na ibada ya Wednesday, sawa? Tutafanya kesha, si ndio?
Na kwa hiyo kesha 31st tutakuwa na
Alafu hii kesha tunahitaji mtu mmoja,
Kwa hiyo kesha kuna offering ya kesha, kuja kama umejipanga, offering ya kuvuka mwaka. Na kutakuwa na kutembelea nyumba ya pastor. Kwa hivyo mkuje pia kama umejipanga hiyo kesha. Sawa. Na kuna youth seminar inaanza leo huko Redeemed Kasikeu hadi 30 on Tuesday, ndio 31st ikiwa on Wednesday. Above 12 years and above kutakuwa na youth seminar from 28 to 30. Na tunaambiwa kesho kutakuwa na area meeting hapo kwa church. Area meeting.
Kesho Monday itakuwa hapo kwa church on 29. Na mambo yenye wamelotiwa chakula ya kesho waanze kuleta leo. Chakula ya kesho. Kuna chakula ya kesho yenye nilichukua. Niwakumbushe. Kuna greens kunde, kuna Josephine, kuna Jesila na Zipora kunde. Kuna sima ugali 3 packets Zipora. Kuna half liters of oil pasta. Na kuna tea leaves. Tea leaves 3 liters of milk pasta. Kuna sugar half a kg Josephine. Oh, na tea leaves za Josephine pasta ni 3 liters peke yake za maziwa. 3 liters za maziwa. Na sugar na tea leaves za Josephine. Na kuna bread mikate 5. Kuna Sam, Jen, John, Emma, Collins. Kwa hivyo kama uko mtu hayuko hapa na uko karibu naye mkumbushe. Mkate. Kuna Blue Band ya 150 Mercy. Kuna maji ya 400 Zipora maji. Kuna kuni za 300. Imechukuliwa. Kuni ya 300. Ni za kesho.
Juu penye kunanyesha, kuna makaa ilisalia huko na I think inaweza tosha.
Oh.
So italetwa.
Sawa. Naona ni mambo ilibaki, kwa hivyo itatosha hiyo kitunguu ya 25th. Na kuna pasta. Pasta kuna crusade ya 2nd January. Mambo tuambie ile crusade itaendelea. Na tutahitajika generator. Kwa hivyo nataka mafuta ya generator. Mafuta ya generator Ya kesha.
Ya kesho.
Lita ngapi? Lita moja, lita moja.
Mafuta ya 1000 si inatosha?
Mafuta 1000 inatosha. 187.
Eh?
Si, lita ni 187.
Lita. Lita moja ni 187.
7. Kwa hiyo mafuta ya 1000 itatosha generator ya kesha. Tuchukue sasa ama? Tuchukue sasa.
Saa hii.
Oh, nataka 1000. Nimekuwa nayo tu. Itatosha 1000 ya mafuta ya kesha. Juu hakuna time nyingine tutapatana hapa. Sasa tushapata ya mafuta ya generator.
Umepata?
Tushapata. Sawa. Thank you kwa kunisikiliza. Na Mungu awabariki. Tukienda nyumbani. Tuombeni. Everlasting Father, thank you for the time you have given us, Everlasting Father. Thank you for the gift of life, the gift of strength, Everlasting Father. Thank you for your blessed work of our hearts, Everlasting Father. Thank you for the Sunday service, Everlasting Father. You have blessed our hearts, Everlasting Father. There's none like you, Everlasting Father. As we're going to live and part to our homes, Everlasting Father, protect us all the way, Everlasting Father. As we're going to meet again, Everlasting Father, may your glory be, may you be lifted, Everlasting Father. Everlasting Father, you do and give thanks. Amen. Amen.
Amen.
Our Lord Jesus Christ, and the love of God,
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen. Amen.
Hello. Hello.
Hello.
Oh, tumemaliza. Kuna siti za watoto za kila mtu. Oh.
Ndio tumemaliza, kuna wenye tulikuwa tunarudi shule next week. Mi ni mmoja wao. So hii ndo last Sunday tuko na nyinyi. Next week tunarudi shule.
Mkesha utakuwa hapa? Mkesha utakuwa? Oh.
So
kuna wale wanarudi shule kabla hatuja, ambao hawatakuwa kesha.
Mimi.
Ni wewe tu. Akuja tukuombee. Nataka tuombee huyu. Wale wengine tutawaombea Sunday. Ni Sunday ama ni kesha? Tutawaombea kesha. Amen. Hebu tuamini na tuombe. Baba wa uzima, Mungu wa neema, ambao unawawezesha watu wako kupata kile ambacho Bwana dunia haiwezi kuwapa, lakini kwa neema yako tunapokea, kwa sababu sisi ni wa ufalme wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutubariki na watoto ambao Mungu umewapa kibali na neema ya kusoma. Ninawakabidhi mikononi mwako. Namkabidhi Kevin mikononi mwako Bwana, anaporudi shuleni Bwana, wiki hii ambao tunaipata kesho. Naomba Mungu uende pamoja naye. Bwana, mtumishi wako asipungukiwe na fedha na dhahabu kwa ajili ya school fees. E Mungu, uliyeona Gideoni akiwa a mighty man of valor, wewe Mungu ukamuone akiwa anaweza. Bwana, ukamwezeshe, ukampiganie katika kila mapito, na umpe neema ya kusoma. Namchovya katika damu ya Yesu. Umlinde na kila vita vyote na kila pingamizi zote na vizuizi vyote, Mungu ukaviondoe kwa utukufu wa jina lako. Na mbariki anapoenda kusoma, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Ubarikiwe unaporudi shule. Crusade yetu ni second, third and fourth. Wa katano, wa thanthatũ, na wa kyumwa. Amen.
Amen.
Na natio nalilikanw'a nĩ mũtangazaji. Haleluya. Wa katano, wa thanthatũ, na wa kyumwa tũkeethwa na crusade vaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nĩnamwĩie, ithyĩ nĩtumasya mbesa. Ila mbesa mũno nyingĩ mwĩtya vaa, nĩtũũaa lĩu. Amen.
Amen.
Nĩtũũaa lĩu. No ũkenda ũtũsapoti na nyama, o mbũi, o ng'ombe, ĩtĩ ũtũsapoti, kana o ngũkũ. We ndũkethwa crusade. Haleluya.
Amen.
Crusade ĩno nĩ kwondũ wa Redeemed Gospel Church Kawese. Amen. Crusade nĩ yitũ. Ti sawa? Kwa hivyo natarajia niwaone pale kila mtu. Kila Kila mtu.
mtu.
Natarajia niwaone pale. Hatutakuwa tunachelewa. Tutakuwa tunaifanya kwa mapema. Wakatano, ala meũka, makakoma kũu. Ngana tũamũke wa thanthatũ, tũthi door to door, ili tufikie watu. Tufikie watu. Na Sunday, sijui kule kama kuna wale ambao watakuwa huku, hiyo sijajua. Nĩ kwasya makethwa kũu na mailea kwĩthwa meko. Lakini Sunday watatoka mahali watatoka katika makanisa yao na watakuja, tutapiga crusade na hatimaye tutaenda nyumbani. Amen.
Amen.
So Bwana wabariki. About Ali uketha wĩ ready baini. You are the cookers. So, cookers. Si cookers, si ni nyinyi tu akina mama? Cooks. Ni cookers ama ni cooks?
Cooks.
Cookers, hiyo tu. Hiyo tu. Unajua mimi ni baba wa wasomi. So yangu ikikosekana, iko, najua iko, kuna mahali ingine iko, si ndio? Si umesikia ndio hiyo imehubiriwa hapa? Haleluya. Ile Kizungu ambayo mimi sijakuwa nayo, Imekuwa wapi?
Abundance.
Imekuwa hapa. Kwa hivyo niko na watu ambao wanaweza kuniinterpretia Kikamba kwa Kisungu.
Yesũ ndataĩwe.
Amen.
Haleluya. Nyavini ndwe kombosu. Eh? So, si cooks mko hapa? Nimesikia mnaitwa cooks. Na mimi ninawaita cookers. Haleluya. Eh? Si mtajipanga akina mama, si ndio? Wadada, si mtajipanga? Na mwaya mwana ngitongo to, kwa nundu na uya wanute. Haleluya. Kwoou mwĩkamboniu, mwĩkambalũkye. Mwĩkambalũkye. Jipangeni, mtawapigia. Nitakuwa ninawaarifu kila kitu. Etha kwĩ ala makakoma kũu, nitawaambia. Etha nĩwĩsĩ makoma kũu kũkethwa kwĩna breakfast. Isipokuwa najua si wengi. Amen. Najua si wengi. Kwa hivyo kazi itakuwa rahisi tu, msione kana kwamba itakuwa kazi ngumu. Ĩyũmbani ita ngitioni nenyu. Ngai ona mũtonya. Si ndio? Yes. You are mighty women of valor. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nitawaambia kila kitu na Mungu atatusaidia. Kwoou mwĩyũmbanĩsye, twĩyũmbanĩsye crusade na ũtũmbani o twĩndũ twaku ĩthĩ ngakwĩa baba ĩkĩ na no ni support, si ndio? Si tinyo support. Wĩnenge Ngai na Mungu atawabariki. Basi, Bwana awabariki na neema iwatoshe. Amen. Amen. Hii live. Nitaangalia.
Angalia tu saa hii kabla sijakata.
Tita nina andaa. Tita nina andaa. Nzima ya ndio pesa.
Okay, ndio hivyo, lakini hii ndio
Yes.
Enda hii, enda kwa.
Anya.
Lakini hizo baadaye.
Oh, watu wa Sunday, hebu kujeni tuongee.
Ni acha nyawo sia yate.
Sunday school. Mimi mwalimu new. Mwalimu new. I'm not new, I'm very good. 1 year.
Tuko live sasa. Saa hii kwani saa hii ndio
Yeah.
Tusikate. Ngoja. Ngoja nikuonyeshe wengine hapa. Unajua nyinyi sasa mnaonekana dunia mzima.
Ile kubwa ya 10. Ama nini tena? That is one option. Ama mkate. Mkate nayo inaboesha watu. Ama
Kwezi jabaye yone nje live baye ndo sije.
Ngoni.
Ile simu hizi ya nani? Inaonyesha live sasa.
Ndio kwenda ngoni.
Ehe, maziwa ya packet
Kwenda kwini bien
inatosha, lakini mkate itakuwa.
Yeah.
Iwe inda sasa.
Tuko 15.
Unajiona hapo?
Bado. Ama ninunue lakini kwa unga ni 170. Tuongee, tuongee. Nini tena? Haitatosha. Tufanye nini tena?
Ete nikate juu ya moto.
Ndio. Na chapati tutakula na nini?
Hebu subscribe hii channel.